Mtazamaji, kwenye makala ya Teknohama Jumatatu hii, mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei anatusimulia uvumbuzi wa bwana mmoja huko Uasin Gishu ambaye aliyeunda gari linalotumia miale ya jua badala ya mafuta ya petroli.
Samuel Karumbo yuko katika karakana yake mtaani Langas. Hapa yumo katika hesabu za kuhakikisha kuwa chombo hakiendi segemnege kinaposhika zamu barabarani. Karumbo mwenye umri wa miaka 31 alivumbua gari hili la pekee linalotegemea miale ya jua kwenye mwendo na kasi. Wakazi mtaani Langas humuonea fahari Karumbo, wengine wakiajabia juhudi za mikono yake, huku baadhi ya vifaa muhimu alivyotumia kulitengeneza akikusanya vyuma baki ili kufanikisha muundo wa gari hili almaarufu Kenya One Solar Car.
Solar panels ku collect rays kutoka kwa jua, and then ile umeme imekuwa collected inakuwa stored kwa batteries. Then unatumia sasa batteries ama ile umeme ambao umewekwa kwa batteries ku move the motor. Natumia ku move gari hili.
Kizazi zaidi, breki nyororo pamoja na mabamba haya huipa natija ya kudumu gari hili.
Nilitengeneza special ilikuwa tu kama gari la kawaida kwa sababu lina brake system ambayo ukikanyaga inashika brake system. Pia pale ukikanyaga hiyo brake kuna mataa ambayo inawaka pale nyuma. Then kuna indicating system ya kuonesha unaenda kando, unaenda pande gani. Then apart from that kuna ile kama mafuta unakanyanga ile accelerator ndio inanisaidia kupeleka motor ambayo na the wheels.
Gari hili hutoa kawi ambayo hutia chaji kwenye simu na hata kutoa umeme unaofanikisha mwangaza nyumbani.
Ina advantage kwa sababu halitumii engine, kwa hivyo hakuna kuweka mafuta. Kwa hivyo ni advantage kwa sababu linatumia tu jua, na kwa sababu hapa Kenya tumebarikiwa na jua, then it means unatumia tu ile jua. Ni friendly to your pocket kwa sababu kila wakati hau need ku buy fuel.
Lakini je, usuli wa kuvumbua Kenya One Solar Car ni upi?
Nilitamani sana kuwa na gari, na kwa sababu singeweza kuimport gari kwa sababu gharama ya importation iko juu sana. So nikawaza na kufikiria vile ningetengeneza gari langu hapa locally. So mimi na believe kama tunaweza tengeneza more of these cars, then watu wengi hawataweza kuimport cars at high prices kwa sababu gari hizi zitapatikana at a cheaper price.
Hapa Langas tuna vijana wako na talent na wako na uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Wakipata support wanaweza wakafika mbali.
They should take advantage, wanatakana wa take advantage ya vitu kama hizi kwa sababu kila wakati hao huongea about Vision 2030. So to me, kama Vision 2030 itakuwa possible, then inafaa wachukue advantage ya vijana wabunifu ambao wanatengeneza vitu kama mimi.
Wanasema kwamba safari huanza kwa hatua, na kwa mujibu wa Samuel Ng'ang'a Karumbo, uvumbuzi huu utasaidia pakubwa katika siku za alafu kupunguza uchafuzi wa mazingira na kupunguza gharama kwenye sekta ya uchukuzi. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.